Had mentioned, my name is Brigid,
Vile nimetaja majina yake ni Brigid,
and I live in Idaho.
anaishi Idaho.
We grow potatoes over there.
Hao ni wakulima wa waru
Yeah, and it's a great time over there. It's wonderful.
na ni mzuri kule.
Before I dive into my message, though, I want to encourage you with some prophetic words I feel like God was giving me during worship.
Kabla ningie katika neno la Bwana, ningependa kuwatia moyo neno la nabii ambayo Bwana amenipatia wakati huu tukiwa katika sifa na ibada.
And so God gave me the verse, Zechariah 4:10,
Bwana akampatia maandiko Zakaria 4:10.
which says, "Do not despise the small beginnings."
Biblia inasema kwamba msidharau mianzo midogo midogo.
And I know that you guys have been meeting together since April, right? March?
Ya, najua tumekuwa tukikutana kuanzia mwezi wa 3.
And it might seem like this is a smaller congregation in comparison to other places.
Inaonekana kwamba hii ni kongamano ama ushirika watu wachache kulinganisha na kule kwingine.
But I just want to remind you
Lakini ningependa tu kuwakumbusha
that great things always grow from the small and tiny steps.
vitu vikubwa huwa vinakuwa kutokana na vitu vidogo vidogo.
God is well pleased with each and every single one of you
Bwana anapendezwa na kila mmoja wetu
to see the work that is starting in this congregation.
kuona ile kazi ambayo inaanza katika hili kanisa.
And one of the beautiful things about being a smaller congregation
Mojawapo kitu ambacho chapendeza kwa katika kusanyiko la watu wachache
is that it's easier to step into unity.
ni rahisi kuingia katika umoja.
I don't think it's an accident that the name of your city in English means unity.
Sijui kama ni makusudi ama ni ajali kwamba neno la hapa mahali inamaanisha umoja.
And I think as you walk in unity together as a congregation,
Mnapoendelea kutembea pamoja katika umoja kama washirika,
watch how God's going to surprise you with blessing.
angalia jinsi vile Mungu atawashangaza na baraka.
Psalm 133 starts and it says, "Behold, how good and pleasant is it when brothers dwell in unity."
Zaburi ya 130 inasema kwamba iko vipi ama inapendezaje wakati wapendwa wanakaa pamoja katika umoja.
Verse 2 says, "It is like the precious oil on the head, running down the beard, on the beard of Aaron,
Mstari wa pili unasema kwamba ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni,
running down on the collar of his robes.
yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake.
It is like the dew of Hermon,
Ni kama umande wa Hermoni
which falls on the mountains of Zion.
ushukao milimani pa Sayuni.
For there the Lord has commanded the blessing,
Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka,
life forevermore."
naamu na uzima hata milele.
So again, where there is unity,
Kwa hivyo tena mahali kuna umoja,
God commands a blessing.
Bwana huamurisha baraka.
He cannot give you guys anything but blessing.
Haiwezi kuwa kingine kisipo baraka.
And so I'm believing, like the rains today, they're a dew on the windows, a dew on the buildings.
Kama leo vile kumekuwa na unyevunyevu kwenye madirisha,
That blessing is going to continue to pour out over you,
baraka zinaendelea kumiminika juu yetu, juu ya jamii zetu, juu ya pesa zetu, juu ya kazi zetu, juu ya kusoma kwetu na juu ya hili kanisa.
over your families, over your finances, over your jobs, over your schooling, and over this church. And so I just want to bind you all to the unity that is in this room
Ningelipenda kuunganisha pamoja katika umoja ambao katika nyumba hii,
and pray that in the coming weeks and months
na kuomba kwamba miezi ijazo na miezi na siku
that you're going to be surprised by the blessing to follow.
mutashangazwa na baraka ambazo zitakuja.
Amen.
Amina.
So that's just my words of encouragement for you guys. We haven't even gotten into the message yet.
Hayo ndiyo maneno yangu ya kuwahimiza, bado tuingia katika ujumbe bado.
But I want to talk to you guys
Ningalipenda kuwanenea wapendwa
about Paul's writings in Romans.
kupitia maandishi ya Paulo katika Warumi.
How many of you guys love the book of Romans?
Wangapi wanapenda kitabu cha Warumi?
Show of hands if you love the book of Romans.
Kwa kuinua mkono, je, wale wanapenda kitabu cha Warumi?
Yeah, I love the book of Romans. It's an incredible book.
Mimi nakipenda kitabu cha ajabu.
So if you take notes, do any of you guys take notes at all? Do you have notes, like a notebook? Yeah?
Je, mna nakili chochote? Uko na vitabu vya kuandikia?
I am a note taker
Yeye ni mtu wa kunakili mambo.
because I believe two things.
Maana ninaamini
One, paper never forgets,
Ya kwanza, karatasi haisahau,
and we can forget a lot.
na sisi tunaweza sahau sana.
And two, note takers are history makers.
Ya pili,
And I believe that.
wanao nakili ndio wanafanya mambo ya kihistoria.
So if you're taking notes today, I want you to write this title down.
Nataka muandike chini ujumbe huu:
Hope in the Hard Places.
tumaini katika mahali ambapo ni pagumu.
Oh, I turned my mic off. Sorry, my bad, guys. Turned my mic off. Hope in the Hard Places.
Tumaini katika mahali ambapo ni pagumu.
And so we are reading out of Romans 5, 3 through 5 today.
Tutasoma Warumi 5:3 kuteremka chini.
And the whole book of Romans, Paul is writing, shocker, to the Romans.
Na katika kitabu mzima cha Warumi, Paulo anawaandikia Warumi.
And so this whole book, when you want like a general theme of the book of Romans, it's all about freedom.
Unapoangalia mada kuu ya kitabu cha Warumi ni kuhusu kuwa huru.
In chapter 5,
Katika mlango wa 5,
Paul is writing about the peace with God through faith.
Paulo anaandika kuhusu amani ya Bwana kupitia imani.
And so the main idea that I want us to grasp today
Kwa hivyo kipengele cha kipekee ningependa kukishika leo
is that our suffering is not wasted.
kwamba kuteseka kwetu si bure.
As we trust God through our suffering,
Tunapomtumainia Mungu kupitia kuteseka,
He produces perseverance,
yeye anazalisha uvumilivu,
character,
tabia nzuri
and a hope that does not disappoint us.
na tumaini ambayo haiwezi tushusha chini.
Okay, so we can all agree
Sote tunaweza kukubaliana,
that it doesn't matter where you were born.
haijalishi ulizaliwa wapi,
It doesn't matter how old you are.
haijalishi wewe uko na umri wa miaka ngapi,
It doesn't matter whether you have all the money in the world
haijalishi kama uko na pesa zote duniani
or maybe no money at all.
ama una pesa hata zozote vile,
There is something that each and every single one of us experience.
kuna kitu ambacho kila mmoja wetu anakuwa na mguso nacho.
It's suffering.
Kuna kuteseka
Or maybe we could say trouble.
ama tuseme shida.
So there's moments when life is really good.
Kuna wakati ambapo maisha ni mazuri,
There are moments when we celebrate.
kuna nyakati ambapo tunasherehekea,
There are moments when we laugh.
kuna wakati ambapo tunacheka,
And there are moments when we experience God's blessings.
kuna wakati ambapo tunakuwa na uhusika ambao tunahusiana na baraka za Mungu.
Can we all agree with that?
Je, tunaweza kukubaliana na hayo sote?
Right? And those are the good moments of life.
Na pia kuna nyakati nzuri za maisha, lakini
But there's also moments when life really hurts.
kuna wakati ambapo maisha pia yanatudhuru.
We experience sickness.
Tunakuwa na magonjwa,
We experience loss.
tunakuwa na kukosekana vitu,
We experience disappointment.
tunakuwa na kule kushushwa,
We worry about our families.
tunakuwa na wasiwasi kuhusu jamii zetu,
We worry about tomorrow.
tunakuwa na wasiwasi kuhusu kesho.
Sometimes relationships are broken.
Wakati mwingine mahusiano yanavunjika,
And sometimes people hurt us.
wakati mwingine watu wanatuumiza,
And sometimes we pray and we pray and we pray,
wengine tunaomba, tunaomba, tunaomba,
and nothing seems to change.
hakuna kile ambacho kinabadilika.
And maybe sometimes we're asking ourselves,
Wakati mwingine tunajiuliza wenyewe,
God, where are you?
Mungu uko wapi?
Have you ever asked that question before?
Je, ushawahi uliza?
I know I have.
Mimi nishawahi.
Yeah, God, where are you?
Bwana uko wapi?
Maybe you've prayed, God, why is this happening right now?
Labda umeomba Mungu, mbona kinafanyika wakati huu?
I know I've done that too.
Najua nimefanya vile.
And if you've walked with Jesus for very long, you've probably discovered something.
Iwapo umetembea na Yesu, iwapo umetembea kwa Mungu kwa muda mrefu, umegundua kitu.
Following Jesus does not mean that we will never experience suffering.
Kumfuata Yesu hakumaanishi kwamba utakuwahi kuwa na shida.
Nowhere in the Bible is it promised that we will have an easy life.
Hakuna mahali Biblia tumeahidiwa kwamba utakuwa na maisha ambayo ni rahisi.
But what is promised to us in the Bible
Kile Bwana ametuahidi katika Biblia
is something much better.
ni kitu kizuri zaidi.
He promised that he would be with us.
Alituahidi kwamba atakuwa nasi.
And so today, Paul's writings
Kwa hivyo leo maandishi ya Paulo
are going to teach us that even when suffering enters our lives, because it will,
yanaenda kutufunza sisi, wakati mashida itaingia katika maisha yetu, maana itakuja,
God can use even our suffering for something good.
yeye aweza tumia kuumia kwetu kwa kitu kizuri.
So I'm going to read Romans 5, 3 through 5 for you guys.
Ningelipenda kusoma Warumi 5:3-5.
It says, not only that, but we rejoice in our sufferings, knowing that suffering produces endurance, and endurance produces character, and character produces hope. And hope does not put us to shame, because God's love has been poured into our hearts through the Holy Spirit who has been given to us.
Warumi 5:3 nasema hivi: wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na tumaini halita hayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Yes. So there are four words I want us to remember today, and I want you to write these down.
Kuna maneno manne ningependa tukumbuke leo, nataka uandike chini.
Suffering,
Ya kwanza ni kuteseka,
perseverance,
uvumilivu ama saburi,
character,
tabia nzuri na tumaini.
and hope. All right, we're going to say these all together. We're going to do a little interaction. Is that good?
Nataka tuseme pamoja, sote pamoja tuseme hivyo.
Okay, first, suffering,
Suffering,
perseverance, character, hope.
perseverance, character, hope.
So Paul is showing us this journey.
Kwa hivyo Paulo anatuonyesha hii safari.
And maybe today you find yourself somewhere on this journey.
Labda leo waweza jipata katika safari hii.
So the first thing, we're going to kind of break this scripture down kind of line by line and go through it. Are you guys ready?
Nitaweza kuvifanya kwa wepesi. Uko tayari?
Perfect. So the first thing that Paul says is kind of surprising, right?
Cha kwanza ambacho Paulo anasema ni cha kushangaza.
He says, we rejoice in our sufferings.
Anasema kwamba tufurahie katika mateso yetu.
So I don't know about you guys, but when I read that, I want to ask Paul,
Mimi sijui, lakini mimi napoisoma ningelipenda kumuuliza Paulo,
are you sure about that, Paul?
je, uko na uhakika?
Rejoice in suffering?
Je, nifurahie katika dhiki?
How do we do that?
Inawezekanaje?
When does Paul mean that suffering is good?
Je, Paulo anamaanisha kuteseka ni kuzuri?
No, right?
Hapana.
Does Paul mean that pain doesn't hurt?
Je, anamaanisha kwamba uchungu haudhuru?
No.
Hapana.
Does he mean Christians shouldn't cry?
Je, anamaanisha Wakristo wasilie?
No.
Hapana.
Does he mean that we should just smile and pretend everything's okay?
Je, anamaanisha tutabasamu na tujifanye mambo yote yako tu sawa?
No, of course not.
Hapana, hata hivyo sawa, hapana.
Again, the Bible never asks us to pretend that pain isn't painful.
Biblia haituambii tujifanye kwamba uchungu si uchungu.
Jesus himself wept.
Yesu mwenyewe alilia.
Jesus experienced grief.
Yeye alikuwa na ule ujuzi wa kupoteza mtu.
Jesus experienced rejection.
Yeye alikumbana na kukataliwa.
Jesus experienced betrayal.
Alikubaliana na kusalitiwa.
Jesus experienced physical suffering.
Pia alikuwa na yale mateso yaliyoonekana.
He experienced God far from him.
Akahisi kana kwamba Mungu yuko mbali naye.
And we can see that on the cross when Jesus cried, "My God, my God, why have you forsaken me?"
Tuweza ona hiyo tukiona akilia pale msalabani akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Christian faith does not require us to pretend that suffering isn't real.
Ukristo, imani ya Kristo haifanyi tufanye kupumbaza kwamba kuteseka hakuko ama kuko.
So what exactly does Paul mean?
Je, Paulo anamaanisha nini?
Paul isn't saying, I rejoice because I am suffering.
Paulo hasemi kwamba anafurahia maana anateseka.
He's saying, I can rejoice while
Anasema naweza furahia
I am suffering because I know that God is still working.
wakati nina dhiki, maana najua Mungu angali anatenda kazi.
And that is very different.
Hiyo ni tofauti sana.
Our joy is not found in the pain.
Furaha yetu haipatikani katika uchungu.
Our joy is found in the presence
Furaha yetu inapatikana katika uwepo
and faithfulness of God
na uaminifu wa Bwana
in the middle of the pain.
katikati ya huko kuwa na uchungu.
So I want to give you guys a little bit of an illustration.
Ningelipenda kuwapatia maelezo machache hapa.
We live in Idaho,
Wako kule Idaho,
and we are potato farmers.
hao wanavuna waru,
Malia and I are not potato farmers,
lakini yeye na dada huyu hawavuni waru.
but there are a lot of farmers in agriculture in Idaho.
Lakini kuna wakulima wengi kule Idaho.
So I want to give you guys this picture of the farmer and the field.
Nataka nikuonyeshe taswira ya mkulima na lile shamba.
Think about a farmer preparing a field.
Fikiria jinsi vile mkulima anaandaa shamba.
Before something can grow,
Kabla kitu kikue,
the soil must be disturbed.
lazima mchanga usumbuliwe.
The ground is broken,
Ile ardhi inavunjwa,
it's turned over,
inageuzwa geuzwa,
and seeds begin to disappear beneath the soil.
na mbegu zinaweza kupotelea chini ya mchanga.
And for a while, it may look like nothing is happening.
Na kwa muda mchache yaweza onekana hakuna kile kinafanyika.
So imagine this.
Fikiria hivi,
Imagine if the ground could speak.
iwapo ardhi yaweza nena,
It might say something like this.
yaweza sema kitu kama hii:
Why are you breaking me?
mbona mnanivunja, mnaniumiza, mnanitenganisha?
You're hurting me. You're separating me. But the farmer sees something that the ground cannot see yet.
Lakini mkulima anaona kile ambacho ardhi haiwezi ona.
The farmer sees the harvest.
Mkulima anaona mavuno,
The ground sees disruption,
ardhi inaona kusumbuliwa,
but the farmer sees what is coming.
lakini mkulima anaona kile ambacho kinakuja.
Sometimes this is what suffering feels like.
Hivi ndivyo wakati mwingine kuteseka kunakaa.
We see the broken ground.
Tunaona ile ardhi ambayo inavunjwa vunjwa, tunaona ile hali ambayo imebondeka, tunaona kuumizwa, tunaona uchungu,
We see the broken situations. We see the hurt. We see the pain. But God sees what he can produce.
lakini Bwana anaona kile aweza toa.
We see today, but God sees the harvest.
Tunaona leo, lakini Bwana yaona mavuno.
Sometimes we want God to explain everything he's doing.
Wakati mwingine nataka Mungu aeleze kila kitu ambacho anafanya,
But reality is, God doesn't always give us an explanation.
lakini kweli ya mambo ni yeye hatupi maelezo kila wakati.
Instead, he gives us something better.
Hata hivyo anatupatia kitu kingine bora zaidi,
He gives us himself.
anatupa yeye mwenyewe.
And praise God, he does.
Na Bwana asifiwe, yeye hufanya hivyo.
So Paul then continues on in this journey,
Kwa hivyo Paulo anaendelea na hii safari na huu utaratibu.
or in this formula, and he says that suffering produces endurance.
Anasema mateso huzaa uvumilivu ama saburi.
Some Bible translations
Maandiko tofauti ya tafsiri inasema,
will use the word perseverance.
inanena kuhusu uvumilivu.
So what does perseverance mean?
Je, kuvumilia ama saburi ni nini?
It means I keep going.
Inamaanisha endelea kusonga.
When life becomes difficult,
Wakati maisha yanakuwa magumu, naendelea kumtumainia Mungu.
I keep trusting God. When I don't understand, I keep trusting God.
Wakati sielewi, naendelea kumwamini Mungu.
When my prayer hasn't been answered yet, I keep trusting God.
Wakati maombi yangu hayajajibiwa, ninaendelea kumwamini Mungu.
When I'm tired, I keep trusting God.
Wakati nimechoka, naendelea kumtumainia Mungu.
When I'm afraid, I keep trusting God.
Wakati niko mwoga, naendelea kumwamini Mungu.
When everything around me tells me to give up,
Wakati kila kitu karibu nami kinaniambia nikate tamaa,
I keep trusting God.
ninaendelea kumwamini Mungu.
That is perseverance.
Hiyo ndio subira ama saburi.
Have you guys noticed that sometimes your faith becomes stronger when you use it more?
We ushaigundua wakati mwingine kwamba imani yako inakuwa thabiti wakati unaitumia?
Think about your body for a moment.
Fikiria kuhusu mwili wako kwa muda mchache.
How do we become physically stronger?
Tunafanyikaje kuwa imara katika mwili wa kiasili?
We have to carry something heavy.
Lazima tubebe kitu mzito.
There's resistance.
Kuna
There's pressure.
kule kusukumwa,
There's difficulty,
Kuna magumu au ugumu, lakini polepole
but slowly the body becomes stronger.
mwili unakuwa thabiti.
Our faith can develop in a similar way.
Imani yetu inaweza endeleza katika njia ile ile.
We want strong faith,
Tunataka imani iliyo thabiti,
but we don't always want the circumstances that develop strong faith.
lakini hatutaki zile hali ambazo zinaendeleza imani ambayo ni thabiti.
We'll say these prayers like, God, make my faith strong.
Tunasema katika maombi, Bwana fanya imani yangu kuwa thabiti.
And then something difficult happens.
Na kisha baadaye kitu kigumu kinafanyika.
And then we say, God, make it stop.
Kisha tunaambia Mungu ifanye ikome.
And sometimes God does remove the difficulty.
Na wakati mwingine Bwana aondoe huo ugumu.
We should pray for healing.
Inafaa tuombee uponyaji.
We should pray for provision.
Inafaa tuombee Mungu kupeana.
We should pray for breakthrough.
Inafaa tuombee upenyo.
We should ask our Father for what we need.
Inafaa tumuulize Baba yetu kila tunahitaji.
But sometimes God changes the situation.
Lakini wakati mwingine Mungu hubadilisha hali.
And sometimes God changes us while we walk through the situation.
Na wakati mwingine yeye hutubadilisha wakati tunatembea katika hiyo hali.
Sometimes he calms the storm.
Wakati mwingine yeye anatuliza mawimbi.
And sometimes he strengthens his child to walk through the storm.
Na wakati mwingine anakutia nguvu utembee katikati ya mawimbi.
Think about your own life for a moment.
Fikiria kuhusu maisha yako kwa muda mchache.
When did you learn the most about God's faithfulness?
Ni lini ulijifunza kuhusu uaminifu wa Bwana?
Was it always when everything was easy?
Je, ilikuwa wakati mambo ilikuwa rahisi?
Or have there been moments when you didn't know what was going to happen?
Ama kulikuwa kuna wakati ambapo hukujua nini kitafanyika?
Maybe you didn't know where provision would come from.
Labda hukujua kupeana kutoka wapi.
Maybe someone you loved was sick.
Labda mpendo wako alikuwa mgonjwa.
Maybe you lost someone.
Labda ulipoteza mtu.
Maybe you experienced rejection.
Labda umekumbana na kukataliwa.
Maybe your family was struggling.
Labda jamii yako ilikuwa inang'ang'ana.
And maybe you prayed for something and God seemed silent.
Labda uliombea kitu na Mungu akakaa kana kwamba hajasikia.
And yet somehow,
Na ndiyo wakati mwingine
God carried you.
Bwana alikubeba.
And you're sitting in this room today.
Unasema katika nyumba hii leo,
Maybe you thought, I will never survive this.
labda unasema sitawahi weza kufaulu hii, lakini uliweza.
But you did. Maybe you thought, I cannot keep going.
Labda ulidhania siwezi kuendelea,
But God gave you the strength for another day,
Bwana akakupa nguvu za siku nyingine na siku nyingine na nyingine.
and then another, and another. That is perseverance.
Hiyo ndio saburi ama uvumilivu.
Sometimes we don't realize how strong God has made
Wakati mwingine hatuwezi gundua jinsi vile Mungu amefanya
our faith until we look behind us
imani yetu hadi tuangalie nyuma yetu,
and see everything he has already carried us through.
tuangalie vile ambavyo Bwana tayari ashatubeba kupitia nayo.
One thing I love to do
Kitu moja napenda
is called a walk of remembrance.
kufanya ile kazi ya ukumbusho,
And it could be a physical walk,
ile kutembea kwa ukumbusho, za kwa kutembea tu
or it can be you writing things down.
ama kuandika vitu chini.
But my pastor taught me this many years ago,
Lakini mchungaji wake akamfunza hii miaka mingi iliyopita.
that sometimes we have to write down all of the things that appeared to be suffering in our life.
Wakati mwingine hapa tuandike mambo yote ambayo yanakaa kuteseka katika maisha yetu,
And we have to write next to it all the ways that God saw us through it.
na tuandike kando yake zile njia ambazo Mungu alitupitisha ndani.
And this walk of remembrance
Na hii kutembea kwa ukumbusho
begins to strengthen our faith
inaanza kudhibitisha imani yetu.
so that when we're faced with adversity,
Tunapokumbana na hali mbaya ama ngumu,
we're able to walk through it with our heads held high,
tunaweza pita ndani vichwa vikiwa juu,
knowing that God is always on our side
tukijua kama Bwana yuko upande wetu
and he's going to carry us through.
na atatubeba.
So Paul then continues on to say,
Kwa Paulo anaendelea kusema,
and endurance produces character.
anasema kwamba saburi huzaa tabia nzuri.
Now, this is a really important thing to understand.
Hii ni kitu mzuri ambacho nafaa uelewe.
God isn't only interested in changing what's happening around us.
Yeye hataki tu kumaanisha kile ambacho kinafanyika kando na sisi,
God is interested in changing what's happening within us.
anataka pia kumaanisha kile ambacho kinafanyika ndani yetu.
God's greatest desire for your life
Lakini tamanio kuu la Mungu juu ya maisha yako
is to make you like Jesus.
ni kufanya wewe kuwa kama Yesu.
Romans 8:29 says that
Warumi 8:29 inasema
God is conforming us to the image of his Son.
yeye anatubadilisha katika umbo la mwanawe.
He wants Jesus to become visible in us.
Anataka Yesu Kristo kuonekana ndani yetu.
So God develops
Kwa hivyo Mungu anaendeleza saburi, imani, huruma, ujasiri, upole, hekima, uaminifu
patience, faith, compassion, courage, humility, wisdom, faithfulness, and dependence upon him.
na kumtegemea yeye peke yake.
So have you ever met an older Christian who's walked with Jesus for many, many years?
Je, ushaikutana na Mkristo mzee ambaye ametembea na Mungu kwa miaka mingi?
I have many people around me who I look up to who are older in the faith.
Kuna wengi karibu nami ambao nawatazamia ambao ni wazee kwangu katika imani.
And if you notice something, there's always going to be something different about them.
Na umegundua kitu, kila mara kuna kitu tofauti kwao wao.
They've experienced things.
Wanakuwa na ujuzi ya mambo,
They've buried people they love.
wamezika watu ambao walipenda,
They've survived difficult seasons.
wamepitia na kuweza kustahimili hali ambazo ni ngumu,
They've prayed prayers that weren't answered the way they expected.
wakaomba maombi ambayo hayakujibiwa jinsi alivyotarajia,
They've experienced disappointment.
wamekumbana na kushushika moyo,
And yet, they still worship.
na bado bado waliabudu, bado waliomba,
They still pray. They still trust God.
bado walimwamini Mungu,
And they have this quiet strength about them.
na wako na hiyo nguvu ambayo imetulia ndani yao.
Why is that?
Kwa nini hivyo?
It's because they can look backwards and say, I know God is faithful.
Maana weza angalia nyuma na waseme hakika Mungu ni mwaminifu.
And how do they know this?
Wanajuaje?
Because they've experienced his faithfulness.
Maana wamekabiliana na uaminifu wake.
They can say, I have seen God provide.
Waweza sema nimemwona Bwana akipeania,
I've seen God heal.
nimeona Bwana akiponya,
I have seen God comfort.
nimeona Bwana akitokelezea,
I have seen God forgive.
nimeona Bwana akisamehe,
I have seen God restore.
nimeona Bwana akirejesha,
I have seen God carry me.
nimeona Bwana akinibeba.
And eventually, you reach a place where you can say, I do not know what God is going to do this time,
Na hatimaye unafika mahali waweza sema sijui nini Bwana atafanya wakati huu,
but I do know who my God is.
lakini namjua Mungu wangu ni nani.
And church, that is spiritual maturity.
Wa kanisa, huo ni ukomavu wa kiroho.
That is when we reach this idea of perfection. It's spiritual maturity.
Hapo ndio unafika mahali ambapo tunasema kukamilika ama ni ukomavu wa kiroho.
So Paul then continues to say,
Kwa Paulo anaendelea kusema
character produces hope.
tabia nzuri huzaa tumaini.
So we reach the final word, which is hope.
Nafika neno la mwisho ambalo ni tumaini.
But I want us to understand what biblical hope actually means.
Ningelipenda tuelewe katika maandiko tumaini inamaanisha nini.
Sometimes we use the word hope like this.
Wakati mwingine tumia neno tumaini namna hii:
I hope it doesn't rain tomorrow.
ninatumaini haikutanyesha leo,
I hope I get this job.
natumainia nitapata hii kazi,
I hope this really works.
natumainia hii itafanya kazi.
What we really mean is maybe.
Kile inamaanisha ni ile labda.
But that is not biblical hope.
Hiyo si tumaini la kibibilia.
Biblical hope is not wishful thinking.
Tumaini la Biblia si kutamani mambo ifanyike.
Biblical hope is confidence in God.
Tumaini la Biblia ni kuwa na ujasiri katika Bwana.
It says, I don't know exactly what tomorrow will bring,
Inasema sijui kesho italeta nini,
but I know the one who holds tomorrow.
lakini najua yule ambaye ameshikilia kesho.
Our hope is not
Tumaini yetu si
nothing bad will happen to me.
kitu kibaya kitatendekea.
Our hope is whatever happens, God will be faithful.
Tumaini ni chochote kinachofanyika, Bwana atakuwa mwaminifu.
Our hope is not everything will happen exactly the way that I want.
Tumaini letu sio kila kitafanyika jinsi vile nataka.
Our hope is God will never leave me.
Tumaini yetu ni Bwana hatawahi niacha.
Our hope is not based on our circumstances.
Tumaini yetu haiegemei hali
Our hope is based on the character of God.
Tumaini yetu inaegemea tabia ya Yesu.
This is why we can say the joy of the Lord is our strength,
Maana tunaweza sema kwamba furaha ya wokovu ndiyo nguvu yangu,
even in the midst of what we're standing in.
hata wakati ambapo unasimama katika mambo.
Because we can remind ourselves of the character of God and who God says he is.
Tunaweza jikumbusha sisi wenyewe ya tabia ya Mungu na kile ambacho Mungu anasema yeye ni nani.
And if he says he's faithful, he will remain faithful.
Anaposema yeye ni mwaminifu, atabaki kuwa mwaminifu.
If he says he's Jehovah Jireh, he's going to provide.
Sema yeye ni Yehova Yire, yeye atapeana.
If he says he's the healer, he's going to heal.
Sema yeye ni mponyaji, anaenda kuponya.
Do you see this formula that we have to remind ourselves of?
Je, unaona huu mtindo ambao inafaa tujikumbushe?
Again, this is why we have to remember God's faithfulness
Hii ndio maana inafaa tukumbuke uaminifu wa Bwana
and why it's so important.
na ni kwa nini ni ya maana sana.
When you're afraid about tomorrow, look backwards
Wakati unaogopa kesho, angalia nyuma na kumbuka.
and remember. Remember the prayers he has answered.
Kumbuka maombi ambayo amejibu.
Remember the doors he has opened.
Kumbuka milango alizofungua.
Remember the times he's provided.
Kumbuka zile nyakati amepeana.
Remember the times he protected you.
Kumbuka zile nyakati alikulinda.
Remember the times he comforted you.
Kumbuka zile nyakati alikufariji.
Remember when you thought there was no way forward,
Kumbuka wakati ulifikiria hakuna njia kwa ajili yako, lakini Bwana akafanya njia.
but God made a way. David did this in the Psalms.
Daudi akafanya katika Zaburi.
Before David fought Goliath,
Kabla Daudi apigane na Goliathi,
he remembered what God had already done.
akakumbuka kile ambacho Bwana alikuwa amefanya.
He remembered the lion.
Akakumbuka yule simba,
David remembered the bear.
akakumbuka dubu.
And essentially, David said,
Na kisha baadaye akasema,
the God who delivered me before
Bwana aliyenikomboa hapo awali
will deliver me again.
atanikomboa tena.
Past faithfulness
Yale ya kale ambayo ni uaminifu wa kale
creates present confidence.
inazaa ujasiri wa sasa,
And present confidence produces future hope.
na ujasiri wa sasa unazaa tumaini ya kesho.
So here's the exciting thing about this whole set of verses.
Hii ndio kitu cha kupendeza kulingana na maandiko haya yote.
Paul makes this incredible statement.
Paulo anafanya huu usemi ambao ni wa kipekee.
And it says, and hope does not put us to shame.
Anasema tumaini haitushushi sisi.
Some translations will say, hope does not disappoint us.
Wakati wengine itasema tumaini haitushushi.
And why?
Kwa nini?
Because Christian hope is not ultimately placed in an outcome.
Tumaini ya Wakristo haiangalii tu na matokeo peke yake.
Christian hope is placed in a person.
Tumaini ya Wakristo imewekwa ndani ya mtu,
Our hope is Jesus.
na tumaini ni Yesu.
People can disappoint you.
Watu waweza kushusha,
Money will come and money will go.
pesa yaweza kuja na iende,
Our health can change.
afya yaweza badilika,
Our jobs can disappear.
kazi zaweza isha,
Relationships can break.
uhusiano waweza vunjika,
Our plans may fall through.
mipango yaweza kukosa kufaulu,
Our circumstances can change overnight in an instant.
hali zetu zaweza badilika na usiku moja.
But thank God that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Shukuru Bwana kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Our ultimate hope is not
Tumaini la kipekee sio
God will make my life easy.
Mungu anafanya maisha yangu kuwa mazuri ya mepesi.
Our ultimate hope
Tumaini letu ni uhakika
is Jesus died, he rose again, he defeated sin, he defeated death, he is alive.
kwamba Yesu alikufa, akafufuka, akamshinda shida dhambi, akashinda kifo. Yeye yuko hai.
And because Jesus is alive, suffering does not get the final word.
Maana yeye yuko hai, kuteseka sio neno la mwisho.
Pain does not get the final word.
Uchungu sio mwisho.
Sickness does not get the final word.
Ugonjwa haipati neno la mwisho.
Poverty or your life circumstance does not get the final word.
Umaskini ama hali yako sasa si jambo la mwisho.
Loss does not get the final word.
Kupoteza haimaanishi kwamba ndio mwisho.
Even death does not get the final word.
Hata kifo sio neno la mwisho.
Jesus Christ gets the final word.
Yesu Kristo ndiye neno la mwisho.
And that is Christian hope.
Na hiyo ndiyo tumaini la Kristo.
So The beautiful thing about Jesus on the cross
Kitu kizuri kuhusu Yesu pale msalabani
is he shows us that suffering is not the end.
inamaanisha kuteseka sio mwisho.
I want us to think about, again, the cross.
Ningalipenda tufikirie kuhusu msalaba.
And I want us to put ourselves in the shoes of the disciples.
Tujiweke katika miguu ya wanafunzi wa Yesu.
Now, think about the Friday Jesus went to the cross.
Fikiria ile Ijumaa ambayo Yesu alienda pale msalabani.
He's arrested.
Ameshikwa, amepigwa, amekejeliwa, amesulubiwa
He's beaten. He's mocked. He's crucified. And ultimately, Jesus dies.
na hatimaye anakufa.
His body is placed in a tomb.
Mwili wake unawekwa katika kaburi.
And imagine what these disciples thought. It's over.
Hebu fikiria wanafunzi wako wanasema imeisha.
Everything they had hoped for
Chochote ambacho walikuwa na tumaini nacho
appeared to be gone.
ilionekana kana kwamba imeenda.
They only could see a Friday,
Waliona kile kifanyika Ijumaa,
but God knew what was coming and could see Sunday.
lakini Bwana alijua kile kinatokea Jumapili.
And maybe somebody here today is living in a Friday season.
Labda kuna mtu anaishi katika nyakati za Ijumaa.
Something has died.
Kitu kimekufa, kitu kimevunjika,
Something has broken. Something didn't happen the way you thought it would.
kitu hakikufanyika jinsi ulifikiria.
You cannot see what God is doing right now.
Huwezi ona kile ambacho Bwana anafanya sasa hivi.
And you may be tempted to believe that it's over.
Waweza fikiria kwamba imeisha.
But look to the cross and the resurrection
Tazama msalaba na ufufuo, na ukumbushwe
and be reminded that God can be working even when we cannot see him working.
Bwana yaweza kuwa anatenda kazi na wakati hatuoni anafanya kazi.
The tomb looked final,
Hiyo mbili inaonekana ni kama mwisho, lakini haikuwa vile.
but it wasn't. The cross looked like defeat,
Msalaba ulikaa kana kwamba ni mwisho, haikuwa vile.
but it wasn't. Friday looked hopeless,
Ijumaa ilikaa hakuna tumaini, lakini haikuwa vile.
but it wasn't. Sunday was coming.
Jumapili ilikuwa inakuja.
Now, I want to make this very clear.
Ningependa kufanya hii kwa ufasaha kabisa.
This doesn't mean that every difficult situation
Haimaanishi kwamba hali yote ngumu
will end exactly how we want it to.
itaisha jinsi vile unataka ishe,
But it does mean
lakini inamaanisha
that for the person who belongs to Jesus, suffering will never have the final say.
kwa yule ambaye ni wa Yesu, kuteseka hakutawahi kuwa mwisho kwako wewe.
Our story ends with resurrection.
Hadithi yetu inamalizia na ufufuo.
Our story ends with Jesus.
Hadithi yetu inamalizika na Yesu, na hiyo ndiyo tumaini yetu.
And that is our hope. And so I want us to take a look again at the end of verse 5 here.
Ningependa tuangalie mwisho mstari wa 5.
Paul tells us why this hope does not disappoint us.
Paulo atuambia ni kwa nini tumaini hii haituaibishi.
Because God's love
Kwa maana pendo la Mungu
has been poured into our hearts
limekwisha kumiminwa katika mioyo zetu kupitia Roho Mtakatifu ambaye amepewa sisi.
through the Holy Spirit who has been given to us. And I love that so much.
Na ninapenda hiyo sana.
God doesn't stand far away from us and say to us,
Bwana asimami mbali nasi na aseme, jaribu kwa bidii, kuwa dhabiti, wacha kulia.
try harder, be stronger, stop crying. No, God comes near to us.
Hapana. Bwana anakuja karibu nasi,
He gives us himself.
anajipea yeye mwenyewe,
He gives us the Holy Spirit.
anatupa Roho Mtakatifu.
So when you're grieving, God is with you.
Wakati unalia, Bwana yupo pamoja nawe.
When you're confused, God is with you.
Wakati umechanganyikiwa, Bwana yuko nawe.
When you don't know where tomorrow's provision will come from,
Wakati haujui kesho kutatokea wapi kupeanwa,
God is with you.
Bwana yuko pamoja nawe.
When you pray and nothing seems to happen,
Wakati unaomba na kuna kile kinatendeka, Bwana yuko pamoja nawe.
God is with you. When you feel alone, God is with you.
Kwani unaishi kwa peke yako, Bwana yuko pamoja nawe.
You may feel weak at times,
Waweza kuonekana mdhaifu wakati mwingine.
but our hope was never that we would be strong enough.
Tumaini ya Paulo ni kwamba utakuwa na dhabiti kabisa.
Our hope is that God will always be faithful enough.
Tumaini yetu ni kwamba Bwana ataendelea kuwa mwaminifu kwetu sisi.
And so I want to go back to these four words that we said at the beginning.
Ningependa turejee yale maneno manne ambayo tulisema hapo mwanzo.
Suffering, What does suffering produce?
Kuteseka. Je, kuteseka kunazaa nini?
Perseverance.
Uvumilivu.
And perseverance produces character.
Uvumilivu unazaa nini? Tabia nzuri.
And character produces hope.
Na tabia nzuri inazaa nini? Tumaini.
Okay, I want you guys to say this with me.
Tuseme hivi kwa pamoja.
Suffering produces perseverance.
Suffering produces perseverance.
Perseverance produces character.
Perseverance produces character.
And character produces hope.
And character produces hope.
So Paul is showing us
Hivyo Paulo anatuonyesha
that what looks like an attack against our faith
kile ambacho kinakaa kama kuvamiwa kwa imani yetu
can actually become something
chaweza kuwa kitu
God uses to strengthen our faith.
Bwana anatumia kuthibitisha imani yetu.
The enemy may say,
Adui aweza sema
this will destroy you.
hii itakuharibu, lakini Bwana anasema
But God says, I will use even this.
nitatumia hata hii.
The pain is not wasted.
Uchungu sio kupitisha tu,
This season is not wasted.
sio kupoteza muda tu.
These tears will not be wasted.
Haya machozi hayatapitishwa tu bure.
And God can redeem what you are walking through.
Bwana yaweza rejesha kila ambacho unaifanyia kazi.
I want to finish by making this personal.
Ningependa kutamatisha kufanya hiki binafsi.
You don't have to say the answer out loud,
Useme jibu kwa sauti.
but I want everyone to think about one question.
Ningependa kila mtu afikirie kuhusu swali hii.
What are you carrying today?
Ni nini hicho ambacho unabeba leo?
What is heavy?
Nini hicho ambacho ni kizito?
Maybe nobody else knows.
Hakuna mwingine anajua.
Maybe everyone sees you smiling,
Labda kila mtu anakuona utabasamu, lakini Bwana anajua.
but God knows. Maybe it's your family.
Labda ni jamii yako,
Maybe it's your marriage.
labda ndoa,
Maybe it is your children.
labda mtoto wako,
Maybe it's your health.
labda ni afya, labda ni kuomboleza, ama ni kazi, ama ni pesa,
Maybe it's grief. Maybe it's a job. Maybe it's money. Maybe it's your future.
labda ni maisha yako ya usoni,
Maybe somebody hurt you.
labda mtu alikuumiza,
Or maybe there's a prayer you've prayed so many times that you're becoming tired of praying it.
labda ni maombi ambayo umeomba kwa muda mrefu, umechoka kuomba sasa.
And maybe you've been asking, God, when are you going to change this?
Labda uko ukiuliza, Bwana utabadilisha lini hii?
But I believe Romans 5 gives us another prayer to pray.
Ninaamini Warumi 5 tunapatia ombi nyingine la kuomba.
We can still ask God to change our circumstances,
Weza muuliza Bwana abadilishe hali zetu.
but while we wait, we can also pray this.
Na bado tunaposubiri tuweza omba hivi:
God, while I wait, change me.
Bwana, ninapoendelea kungojea nibadilishe.
God, produce perseverance in me.
Bwana, zaa saburi ndani yangu.
God, develop my character.
Bwana, endeleza tabia yangu kuwa mzuri.
God, strengthen my faith.
Bwana, imarisha imani yangu.
God, teach me to trust you.
Nifunze kukuamini wewe.
God, remind me of your love.
Nikumbushe kuhusu upendo wako.
God, fill me with hope.
Bwana, nijaze na tumaini.
Maybe today you're in the suffering part,
Labda katika ile nyakati ya kuteseka, usiache iende.
but don't let go. Maybe you're learning perseverance.
Labda unajifunza kuvumilia, usiache ipite.
Don't let go. Maybe God is developing your character
Labda Bwana aendeleza tabia yako nzuri
and you don't understand what he's doing.
na uelewi anafanya nini, usiache ipite,
Don't let go, because hope is coming.
maana tumaini yaja.
Keep praying, keep worshiping, keep trusting, keep walking.
Endelea kuomba, endelea kuabudu, endelea kuamini, endelea kutembea.
You may not understand what God is doing,
Weza kosa kuelewa kile ambacho Mungu anafanya,
but you can know who God is.
lakini weza jua Mungu ni nani.
He is good.
Yeye ni mzuri, yeye ni mwaminifu, yeye anakupenda, yuko pamoja nawe,
He is faithful. He loves you. He is with you. And he has not abandoned you.
yeye hajakuacha.
Church, I want you to remember this.
Kanisa, ningependa mkumbuke hii.
Your suffering is real,
Kuteseka kwako ni kweli, unateseka,
but your suffering is not the end of your story.
lakini kuteseka kwako sio mwisho wa hadithi yako.
Suffering produces perseverance.
Kuteseka kunazaa subira,
Perseverance produces character.
inazaa tabia njema,
Character produces hope.
Tabia nzuri inazaa tumaini.
And hope in Jesus will not disappoint us.
Tumaini ndani ya Kristo haiwezi kushushwa.
Why?
Kwa nini?
Because our hope isn't built on whether tomorrow is easy.
Maana tumaini yetu haijengeki katika mambo ya kwamba kesho inaweza kuwa rahisi.
Our hope isn't built on whether we get everything we ask for.
Haijengeki kwamba tutapata kile ambacho tunataka.
Our hope isn't built on money.
Haijengeki katika pesa.
Our hope isn't built on health.
Haijengeki katika afya.
Our hope isn't built on another person.
Haijengeki kwa mtu mwingine.
Our hope is Jesus Christ.
Tumaini yetu ni Yesu Kristo.
Jesus died.
Yesu alikufa, akafufuka.
Jesus rose. Jesus is alive.
Yuko hai.
Jesus is with us.
Yuko pamoja nasi.
And Jesus is coming again.
Anarejea tena.
So whatever you're walking through today, keep going.
Kote unapopitia sasa, endelea kusonga mbele.
Keep trusting.
Endelea kuamini.
Keep praying.
Endelea kuomba.
Keep your eyes on Jesus.
Weka macho yako kwa Yesu.
Because God is not finished with your story.
Maana hajamalizana na hadithi yako.
And so I want to end with a prayer.
Ningependa kutamatisha na ombi.
And if you're in a moment or a season of your life
labda katika nyakati ya maisha yako
where you might be asking God where he is,
unauliza Mungu uko wapi?
You're asking God, why?
Unauliza Mungu Kwa nini?
I want you to go ahead and stand
Nataka usimame
and be bold.
na ukuwe na ujasiri.
And I want to pray this prayer over you.
Nataka nikuombee ili ombi.
So if that's you, on the count of three, we're going to be bold in here.
Iwapo ni wewe, nikihesabu 1 hadi 3, wewe simama kwa ujasiri.
And we're going to stand.
Na tutasimama.
It might be one of you.
Inaweza kuwa ni mmoja wetu.
It might be all of you.
Inaweza kuwa sisi sote.
But I believe what God is trying to do right now
Naamini kwamba kile Mungu anajaribu kufanya sasa
is remind you of how good he is.
ni kukumbusha jinsi alivyo mzuri.
Remind you how faithful he is.
Akumbushe jinsi alivyo mwaminifu.
And remind you that he has tomorrow in the palm of his hands.
Akumbushe ako na kesho kiganjani mkono mwake.
He wants to remind you that your story is not over.
Nataka kukumbusha hadithi yako haijaisha.
So keep leaning into him.
Endelea kumwegemea.
And so on the count of three,
Nikihesabu hadi 3, nataka wewe ambao unataka maombi usimame.
I want us to stand. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
If that's you, stand.
Kama ni wewe, njoo hapa mbele tafadhali.
Be bold in the faith. I know this is a little different.
Kuwa na ujasiri, songa mbele.
In America, we do a lot of altar call body response ministry time.
Kule Marekani watu tunaitisha watu kwenye madhabahu.
So if that's you, come to the front.
Kama huyo ni wewe ambaye unapitia hali ambayo ni ngumu, unahitaji Mungu, njoo mbele.
Come to the front and receive the love of the Father.